Kaskazini B. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amewasisitiza wanafunzi kupenda somo la ili kukabiliana na upungufu wa walimu wa fani hiyo katika skuli na hata katika taasisi za umma. Amesema licha ya serikali kuajiri walimu wengi wa masomo ya sayansi, lakini bado upungufu huo unaendelea kuziathiri skuli nyingi nchini. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Uthman Hamis.
Pia ukamkatisha elimu yake.
Balozi Seif Ali Iddi alitoa angalizo hilo baada ya kuzindua rasmi jengo jipya la madarasa mawili ya skuli ya maandalizi ya Kiomba Mvua lililojengwa na uongozi wa hoteli ya Sea Cliff kutekeleza ahadi uliotoa wa kusaidia huduma za kijamii na maendeleo ya wananchi wa vijiji vinavyozunguka hoteli hiyo.
Kwa hivyo tujitahidi tusome masomo ya sayansi ili tuweze kuzisaidia skuli zetu hapo badala ya kutoa walimu kutoka nje ya nchi.
Balozi Seif aliushukuru uongozi wa hoteli ya Sea Cliff kwa uungwana wake wa kutekeleza ahadi uliotoa wakati wa vikao vyake na uongozi wa kamati ya bandari ya Kiomba Mvua katika njia ya kuleta maridhiano ya pande hizo mbili. Amesema hali haikuwa shwari kati ya wananchi wa vijiji vinavyoizunguka hoteli ya Sea Cliff na uongozi wa hoteli hiyo ilipotaka kulitumia eneo la pembezoni mwa bahari ya Kiomba Mvua kwa ajili ya kujenga uwanja wa mchezo wa gofu licha ya kufuatwa kwa taratibu zilizohusika. Mapema akikabidhi funguo za jengo la skuli hiyo ya Kiomba Mvua kwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, ambaye na yeye akamkabidhi waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, mwakilishi wa hoteli ya Sea Cliff ndugu Yasir D Costa. Amesema uongozi huo utaendelea kusaidia huduma za kijamii kadri hali itakavyoruhusu.
Naomba wanafunzi mtumie skuli hii kwa kujiendeleza na kujiendeleza kwenu ni kuendeleza taifa letu.
Akitoa salamu za uongozi wa hoteli ya Sea Cliff katika hafla hiyo, meneja mkuu wa hoteli hiyo Bwana Jean Claude alieleza kwamba matunda ya jengo hilo jipya la skuli ya maandalizi Kiomba Mvua lazima yaonekane. Bwana Claude amesema elimu ndiyo kila kitu, ikiwa ni msingi imara wa maendeleo wakati na mahali popote pale duniani. Akipokea funguo za jengo hilo jipya la skuli ya maandalizi ya Kiomba Mvua, waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar Mheshimiwa Riziki Pembe Juma aliwahakikishia wananchi wa Kiomba Mvua kwamba kazi iliyobakia kumaliza uwekaji wa vikalio na huduma za walimu ndani ya jengo hilo ni jukumu la Wizara ya Elimu.
Kwa nakuombeni sana wananchi wenzangu, tuitunze hii skuli, tuithamini, lakini tuilinde kwa nguvu zetu zote. Skuli leo haina kitu ndani, lakini tutakapokuja tena hapa mazingira yatakuwa yamebadilika ndani yake, kwa sababu Wizara ya Elimu itakabidhiwa hilo jukumu, na jukumu hilo sisi wizara inalibeba kwa nguvu zake zote.
Alishauri ipo haja ya kuchukuliwa kwa hatua za mapema kati ya wananchi wa Kiomba Mvua na Wizara ya Elimu katika kufikiria wazo la kuanza ujenzi wa majengo ya skuli ya msingi ili watoto wanaomaliza masomo yao ya maandalizi skulini hapo waendelee kwa hatua ya elimu ya msingi hapo hapo. Ujenzi wa jengo jipya la skuli ya maandalizi ya Kiomba Mvua lenye madarasa mawili, vyoo, ofisi ya walimu pamoja na tangi la kuhifadhia maji lililojengwa na hoteli ya Sea Cliff limegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 70. Nikiripoti kutoka Kiomba Mvua, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.